Bwana mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi ya kimichezo. Hapa tunazungumzia michezo. Tuko na Salum, mwanachama klabu ya Young Africans. Pasina shaka mmemfuatilia mara nyingi na vitu vingi sana ambavyo huwa akiongea vimekuwa ni burudani kwa watazamaji. Acha na sisi leo tuburudike hapa. Bwana Salum, kwema?
Eba kwangu fresh mia chini ya mia. Kama kawaida mji umeendelea kuchangamka, raha inazidi kunoga.
Na enjoy.
Tunahitaji mafundi wa kuongeza nguo za kuongeza papi. Mafundi wazuri wa kuongeza nguo zetu papi waongezeke mjini. Naam.
Unamaanisha nini?
Tunahitaji kunenepa zaidi.
Mnazidi kunawiri.
Naam. Angalia mimi na kwa Mwarabu sasa hivi. Yote engineer. Niambie mwanangu.
Sawa. Bwana Salum, kwenye uga ya michezo sana, kwenye usajili kwenye klabu yenu ya Young Africans mnazidi
Sema bingwa, sema bingwa. Sema klabu ya mabingwa.
Klabu ya mabingwa.
Haya endelea. Swali lako unasemaje?
Sawa, mnazidi kushusha vyuma bwana, lakini maswala yamekuwa mengi. Hivi vyuma vinatoka kwenye ligi ambazo watu hawazifuatilii kiundani. Je, yaliyomo yama au ndo yale ya Ikangalombo Jonathan?
Kwanza nimshukuru Mungu. Lakini kwamba jambo moja tu. Afrika ina vipaji kila kona. Kuna watu wamezoea kuna akili kwamba mimi nakwenda Simba kwa sababu kuna fulani, mimi nakwenda Kongo kuna fulani. Lakini Afrika ina vipaji vingi mno. Engineer Hersi amekuwa ni mtu wa kuibua vipaji ambavyo watu wengi hawavijui. Wamekuja wachezaji wengi sana Yanga Afrika kupitia Engineer, watu wakaanza kuwajua hapo wengine. Kwa hiyo ukiona Yanga inachukua mtu ambaye hajulikani, jicho la Engineer lishamuona, na akifika Yanga utagundua huyu ni nani amefika hapo.
Tegemee mazito.
Sio mazito tu. Kuna wazito na yenye faida.
Mazito?
Kuna uzito hauna faida, lakini kuna uzito wenye faida. Yanga Afrika shabaha yake ni kuhakikisha Afrika inatikisika. Engineer Hersi shabaha yake kuona Afrika inaitambua Yanga ni nani katika mashindano ya kimataifa. Huku nyumbani tulishamaliza.
Hapa hamdaiwi.
Huku mpaka vijiko sisi tumekusanya. Vyote viko nyumbani. Tunahitaji kukusanya vitu sasa kuvuka mipaka. Mipaka ambayo watu kembe ikaa Afrika Kusini, aikaa yale, aikaa wapi nje kaa. Asema kuna timu inaitwa Yanga Afrika na kiongozi wake ni Engineer Hersi na mwekezaji wake anaitwa GSM. Kwa hiyo tunahitaji Yanga aina hiyo, na ndio Yanga ambayo inakwenda kuburudika. Yanga inayokuja wewe kaa na njaa siku 7. Usiwe chochote. Usiwe chochote.
Tema mate chini.
Kaa na njaa siku 7, wewe kaza kuiangalia Yanga tu, hutosikia njaa.
Yanga Afrika.
Hicho ndio kueleza. Usisikie maneno ya mtaani wa kutaokota. Kuna watu wanakusanya, sisi tunasajili.
Kuna watu
wanakusanya, sisi tunasajili.
Shusha vyuma kutoka Mamelodi.
Kuna chuma chakavu na chuma original. Si kila chuma bado kina chuma. Kuna mavi ya chuma na chuma. Sisi tunaweka watu kwa ajili ya kazi. Hawa Pewa FC. Maga, Pewa FC.
Timu gani?
Kwani soma na bei gani? Soma na bei gani?
Makubaliano maalum.
Hayo maalum. Ingia kachimbe.
Hebu tupe.
Kachimbe hiyo. Nakupa kodi hapo.
Tufungulie.
Mchezaji mali ya Singida, mali ile inakwenda kufanya kazi kwa muda maalum, ikionekana wenyewe wanahitaji inarudi nyumbani kwake. Haiwezekani timu bora inakwenda kushiriki mashindano makubwa kama Singida ikuachie silaha do. Silaha hii mimi nakwenda vitani. Silaha inategemea kupewe. Mimi sitaki ubingwa na nini ushindi huo.
Kumbe ni mkakati.
Ule ni mkakati maalum na watu wameingizwa chaka. Wakumbuke wamekwenda Simba, Simba kuna kirusi chetu. Kirusi chetu. Kipo kinafanya kazi kikubwa mno. Yaani Simba kina vibaya ndio akiangushia hizo kisiki. Sasa anakwenda mtu mwingine.
Hicho ni kirusi kingine.
Jonathan Sowah anakuambia mimi baba yangu katika Afrika ni GS nani LC engineer. Hiyo mtoto wangu ukamlelewe, mimi babake nipo. Hapo siku nakutana mimi na wewe na kuchapa au afungi, unasema maana huyu mtu atarudi hapa.
Anza tena.
Atarudi hoja na maneno yao tofauti kwamba huyu Sowah anatuuza.
Lakini wao wanasema kwamba nyinyi mmeshindwa pesa pale.
Yanga ashinde pesa. Sisi tumhitaji Sowah wakati huo tunajua kwamba huyu tunamhitaji. Baada ya kuona kuna vyuma mimi nahitaji kushiriki na Yanga, Sowah hana kazi Yanga. Sowah tumecheza na Medeama. Sawa, kagarimu watu. Ile Sowah tumecheza sisi finali, kagarimu timu yake. Sowah akacheza na Simba.
Kawafunga.
Umeelewa? Mpaka anapiga machupa nani amjui? Kwa hiyo tukagundua huyu mchezaji ni karibu akina Balotelli, akina Morrison, watu wa Yanga haitakiwi. Yanga ni timu ya discipline.
Hamtaki watu wenye
Kuna kitu kizuri lakini hakina ubora. Una kitu kizuri lakini hakijitambui. Sisi watu namna hatuhitaji. Kama Nkane yuko Yanga Afrika, Nkane anaheshimu, anajua yuko sehemu gani.
Ameongeza.
Kwa hiyo bwana ameongeza Nkane nani? Alipaji vizuri, umeona juzi? Umeona? Kwa hiyo vizuri. Kwa hiyo unapokuja unasajiliwa na Yanga, unasajiliwa na Yanga kwa malengo maalum, kwa malengo ya mafanikio ya Yanga, kwa mujibu wa engineer na Yanga Afrika tunahitaji sisi. Ndio.
Kwa namna ambavyo Young Africans wanazidi kusajili, kuna namna ambavyo unahisi mnakwenda kupunguza baadhi ya vitu, kwa maana wachezaji ambao wanaondoka, mfano kama Khalid Aucho alikuwa ni mhimili mkubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans, na kwenye mechi kubwa tumemshuhudia akifanya maamuzi makubwa ambayo yamewapa ushindi Young Africans. Pengine kuondoka kwake, Clatous Chota Chama pia kuondoka kwake, kuna namna Young Africans mnaenda ku drop
kama Yanga hii ya vikombe vitano sita cha jana cha juzi sita
na kile tena.
Ni sawa. Wewe vipi? Safi mwanangu. Vikombe sita. Watu wamepiga makelele msimu mzima. Watu wamepiga makelele msimu mzima. Vikombe hivi hapa. Wao hata cha kakao hakuna, cha ndimu hakuna. Wanachojua kabisa kama watu hao wametoka. Katoka hapa nani? Aziz Ki. Katikati ya watu msimu unaendelea tu akatoka. Timu kwa bingwa. Tumebadilisha makocha mara tatu. Yanga bingwa. Hawa wanatoka kina Aucho. Hebu jiulize kama Aucho anatoka, nani anaingia? Kwa hiyo tayari wameshakuwa na kitete, wao ndio kutokea wapi? Na sisi tumeshawaambia hapa nyumbani hatuna hesabu na mtu yeyote. Tumeona vizuri. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba mdomo wa nyumbani hapa, sisi hapa hakuna, tunahitaji kule. Na ndio maana usajili wetu kina Shabalala na kina Shabalala wale. Umeelewa?
Na Shabalala.
Na jana tumetia beki mwingine kutoka Zanzibar. Kuhakikisha kwamba huku nyuma uweze kufunga zipu mbele, nyuma unaalisha. Sio, unaelewa vizuri? Unaziba kote. Kama msimu uliopita tuliruhusu mabao kadhaa, basi msimu idadi ya magoli tuliruhusu yasiwepo. Kama tulifunga magoli haya, basi msimu ujao yasiwepo, tuongeze idadi. Hauwezi kuongeza idadi kama unasajili wachezaji kwa kuokota, unasajili wachezaji kwa kupewa. Hakuna. Sisi tupewe mchezaji. Sisi tunaweka hela mezani, unakuja hapa unafanya kazi. Na ukija, uongozi wa Yanga ndio uongozi pekee ambao una uwezo wa kumwambia mchezaji unashusha kiwango chako. Umeshuka, mimi nimekujua sio wewe. Ni Yanga peke yake. Hakuna klabu inaweza kumwambia mchezaji bwana kiwango chako unachokijua mimi sio hicho. Ongeza kiwango, vinginevyo utaka bench. Ni Yanga peke yake. Ndio maana wengine wakienda kule ukweni wanashindwa. Unaona vizuri? Kwa sababu hakuna kiongozi anaweza kumwambia mchezaji hapana, kiwango chako unachokijua mimi wewe sio hiki. Chama sio kuondoka Yanga. Aziz Ki sio kuondoka Yanga. Aucho sio kuondoka Yanga. Umeelewa? Kwa sababu engineer anakuambia kabisa bwana utakwenda kwa sababu hapa na hapa umefeli. Kweli macho ya nje anakuona mtu muhimu, lakini kuna sehemu mimi naona hujafika kiwango chako. Chama ninakujua wewe sio Chama huyu. Sawa? Aucho ninakujua wewe sio Aucho huyu. Kwa hiyo wana kila sababu hao akina Viola kama wanataka wachezaji wazuri, kwanza wawe na mtu wa kwa monitor. Sawa? Mchezaji mzuri lazima akumbushwe majukumu yake, ambayo ile jambo liko Yanga. Hauwezi kufanikiwa mchezaji analewa sifa. Umeona vizuri? Kwa hiyo tunakwenda kuwaonyesha kwamba jinsi ya kusajili, jinsi ya kutaka mafanikio. Chukua mchezaji kwa target. Una replace mchezaji ambaye unajua huyu atanisaidia msimu ujao. Usichukue kwa sababu watu wamepigana naye. Hapana.
Salum, tumezungumza mambo mengi sana. Tumpishe mtu mwingine aingie, tumpishe na Solo kwanza. Neno moja kuelekea michuano ya CHAN.
Neno CHAN. CHAN yuko nyumbani. Timu yetu taifa ni timu yetu. Sisi Tanzania lazima tukajivunie chetu. Mahindi ya njano kutoka huko yako nyumbani. Tuvune, tuuze unga wetu, tuutumie wenyewe. Tutautumiaje? Ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, na bahati nzuri ndimo amenifurahisha sana kwamba nauli au kiingilio chake ni rafiki sana. Hata chama ndani matatu malizi unaweza kufika uwanjani. Tujitokeze kwa nguvu, tukasapoti cha kwetu, timu yetu, nchi yetu, mali yetu. Yanga Afrika. Karibu sana ndugu yangu.